Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tunaanza kitabu chetu cha Athaqafa Alislamia juzuu ya kwanza. Kitabu hichi ni tungo katika tungo za Jamiatul Masharia iliyokuwepo Lebnani, ambao wao madhehebu yao katika fiqh ni Shafiia na katika aqida ni Ashaira wal Maturidia, ambao Ashaira wal Maturidia ndio Ahlus Sunnati wal Jamaa, na kuna ushahidi mwingi na dalili mbalimbali, haina haja ya kuzitoa tukiwa tunaeleza kitabu hichi ambacho ni kidogo. Kitabu hichi kimekusanya aqida kwanza, alafu kinakuja fiqhi, alafu inakuja masala ya akhlaqi, na kila juzuu imejengeka kwa muundo huo. Tunaanza juzuu yetu ya kwanza. Qala almuallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fi ad-darain amin. Ana muslimun saghir, mimi ni Muislamu mdogo. Uhibbu Allah khaliqi, ninampenda Allah muumba wangu. Wa uhibbu Muhammadan nabiyyi, na ninampenda Muhammadi mtume wangu. Wa uhibbu alqur'ana kitabi, na ninaipenda Qur'ani kitabu changu. Wa uhibbu alka'bata qiblati, na ninaipenda alkaaba kibla changu. Wa uhibbu alislama dini, na ninaupenda Uislamu dini yangu. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Lilhifdhi ghaiba, ifuatayo ni kwa ajili ya kuhifadhi ghibu, yani bila kutazama. Raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin nabiyya, yani hii watoto wa hifadhi. Raditu billahi rabba, nimeridhia kuwa Allah ndiye mola wangu. Wa bilislami dina, na nimeridhia kuwa Uislamu ndiyo dini yangu. Wa bimuhammadin nabiyya, na nimeridhia kuwa Muhammadi ndiye mtume wangu. Adarsu thani, somo la pili. A'dhamu umuri lislam, tukufu zaidi ya mambo ya Uislamu, yani mambo matukufu zaidi ya Uislamu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bunia lislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. La kwanza, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kushuhudia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Wa iqami salah, na kusimamisha swala. Wa itai zaka, na kutoa zaka. Wa haji albait, na kuikusudia Alkaaba kwa nia kutenda ibada kwa iweza njia ya kuiendea. Wa saumi Ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Rawahu Muslim. Lilhifdhi ghaiba. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma. Allahumma allimna ma yanfa'una, e Mwenyezi Mungu tufunze sisi yatakayotunufaisha. Wanfa'na bima 'allamtana, na utunufaishe sisi kwa uliotufundisha. Wazidna ilma, na utuzidishie sisi elimu. Adarsu thalith. Allahu wahidun la sharika lah, Mwenyezi Mungu ni mmoja hana mshirika. Allahu wahidun la sharika lah, Mwenyezi Mungu ni mmoja hana mshirika. Allahu mawjudun bila bidayatin wala nihaya, Mwenyezi Mungu yupo bila ya mwanzo wala mwisho. Na tukisema bila ya mwanzo, yani yeye ni wa mwanzo ambaye hapana mwanzo wa kuwepo kwake, na yeye ndiyo mwisho ambaye hapana mwisho wa kuwepo kwake. Yaani hakutanguliwa Mwenyezi Mungu na kutokuwepo. Tukisema yupo bila ya mwanzo, yani hakutanguliwa na kutokuwepo, tofauti na sisi viumbe. Sisi tulikuwa hatupo kisha tukawepo, lakini kwa upande wa Mwenyezi Mungu sio hivyo, yeye yupo tangu na tangu. Na ukishaambiwa hivyo kubali, hapana tena kupekura pekura. Allahu laisa lahu zauja, Mwenyezi Mungu hana mke, hapana kwake yeye mke, yani hana mke. Allahu laisa lahu ibnun wala bintun, Mwenyezi Mungu hana mtoto wa kiume wala hana mtoto wa kike. Allahu laisa lahu abun wala ummun, Mwenyezi Mungu hana baba wala mama. Allahu laisa lahu akhun wala ukhtun, Mwenyezi Mungu hana kaka wala hana dada, kwa sababu yeye sasa sifikane na sana sifa hizo kabisa, na yeye ndiye muumba. Allahu la yushbihuna, kwa ufupi Mwenyezi Mungu hafanani na sisi. Darsu rabi, somo la nne. Allahu rabbu kulli shay, Allah ni mola wa kila kitu. Allahu rabbi wa rabbu ummi wa abi, Allah ni mola wangu na ni mola wa mama yangu na baba yangu.
Allahu rabbu akhi wa ukhti, Allah ni mola wa kaka yangu na dada yangu. Allahu rabbu ustadhi wa rifaqi, Allah ni mola wa ustadhi wangu na marafiki zangu. Allahu rabbu samawati wal ard, Allah ni mola wa mbingu na ardhi, yani mmiliki wa mbingu na ardhi. Allahu rabbu kulli shay'in, Allah ni mola wa kila kitu, yani vitu vyote hivyo tulivyovitaja na tulivyokuwa hatujavitaja vyote ni milki ya Mwenyezi Mungu. Ana muslimun, mimi ni Muislamu. Uhibbu Allaha kathira, nampenda Allah sana. Lilhifdhi ghaiba, Allah yeye ndiye Mwenyezi Mungu. Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, Allah ndiye mola wangu, la ushriku bihi shay'a, simshirikishi naye chochote. Ad-darsul khamis, somo la tano. Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah ni muumba wa kila kitu. Allahu khalaqa al-bashara min ma'in wa turab, Allah amemuumba mtu kutokana na maji na udongo. Allahu khalaqa al-malaika, Allah amewaumba malaika min nurin, kutokana na nuru. Allahu khalaqa al-jinna min nar, Allah amewaumba majini kutokana na moto. Allahu khalaqa as-samawati wa ja'alaha maskanan lilmalaika, Allah ameziumba mbingu na akazifanya hizo mbingu ni makazi ya malaika. Allahu khalaqa al-ardha, wa Mwenyezi Mungu ameiumba ardhi, wa ja'alaha maskanan lilinsan, na akaifanya ni makazi kuwa ni makazi kwa wanadamu, waljinni na majini, walbahaim na wanyama. Lilhifdhi ghaiba. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu fi surati Ar-Ra'di, Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah ni muumba wa kila kitu. Ad-darsu sadis, Allahu la yushbihu shay'a, Allah hafanani na chochote, hakuna kitu kinachofanana naye, wala yeye hafanani na kitu chochote katika alivyoviumba, si kwa sifa wala si kwa dhati, hafanani na chochote. Qala Allahu ta'ala fi surati Shura, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika surati Shura, laisa kamithlihi shay, hakuna kama yeye chochote. Hii inatafsiriwa hakuna kama yeye chochote, sawa eh? Sio hakuna kama mfano wake chochote. Mwenyezi Mungu hana mfano, hakuna kama yeye chochote. Allahu ta'ala la yushbihu almalaika, Allah mtukufu hafanani na malaika. Allahu ta'ala la yushbihu albashar, Mwenyezi Mungu mtukufu hafanani na mtu. Allahu ta'ala la shakla lah, Mwenyezi Mungu mtukufu hana umbile kwake yeye, sawa eh? Allahu ta'ala, yani dhati yake haifanani na chochote. Allahu ta'ala la launa lah, Mwenyezi Mungu mtukufu hapana rangi kwake yeye. Allahu ta'ala haisemi kwamba Mwenyezi Mungu rangi fulani rangi fulani, la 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 la, hizo sifa za mwanadamu. Allahu ta'ala la yushbihu shay'an min almakhluqat, Allah mtukufu hafanani na chochote katika viumbe vyake. Lilhifdhi ghaiba. Qala al-Imamu Dhunnuni al-Misri, kauli hizi wahifadhishwe watoto eh? Amesema Imamu Dhunnuni al-Misri, mahma tasawwarta bibalik fallahu bikhilafi dhalik, vyovyote utakavyochora picha kwa moyo wako, mahma tasawwarta bibalik, vyovyote utakavyochora picha kwa moyo wako fallahu bikhilafi dhalik, basi Mwenyezi Mungu yuko tofauti na hivyo. Ad-darsu as-sabi, la ilaha illa Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu hayyun la yamut, Mwenyezi Mungu yu hai hafi. Allahu qadirun ala kulli shay, Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Allahu maliku kulli shay'in, Mwenyezi Mungu ni mmiliki wa kila kitu. Allahu alimun bi kulli shay'in, Allah ni mjuzi wa kila kitu. Allahu la yakhfa alayhi shay'un, Mwenyezi Mungu hakifichiki kwake yeye au juu yake chochote. Tunaposema Allahu hayyun la yamut, Mwenyezi Mungu yu hai hafi, yani uhai wake ni tofauti na sisi jamani. Uhai wa Mwenyezi Mungu si kwa roho, si kwa moyo, si kwa damu, si kwa mifupa. Uhai wa Mwenyezi Mungu haufanani na chochote. Allahu qadirun ala kulli shay. Pia vile vile uwezo wa Mwenyezi Mungu haufanani na uwezo wa yoyote. Allahu maliku kulli shay, kumiliki kwa Mwenyezi Mungu hakufanani na kumiliki kwa yoyote. Allahu alimun bi kulli shay, elimu ya Mwenyezi Mungu haifanani na elimu ya yoyote. Allahu la yakhfa alayhi shay, hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu asichokijua. Hizo ni katika maana zake. Insha Allah taala tufikeni hapo, tutakuja kuendelea ad-darsu sabi' wa jazakumullahu khairal jazaa.